Tunasoma maandiko machache afu tutaenda kwenye ushirika wa meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi sihubiri tena, nafundisha kidogo kwa habari ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jiweke sawa, jiweke sawa. Ushirika huu nitoe utaratibu wa ushirika wa meza ya Bwana. Ushirika huu wa meza ya Bwana sio kama wa kidini. Kwenye wokovu anashiriki kila mtu aliyeokoka. Kuna watu fulani siku fulani waliogopa kushiriki ushirika wa meza ya Bwana, wakasema sisi tumeoana tu hatujafunga ndoa. Umezaliwa upya, manake umeokoka, unaruhusiwa kushiriki. Ili mradi ukiwa umeokoka unaruhusiwa kushiriki. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, unayeniona hapa nilioa kabla sijaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo mengine Mungu ametukamilisha wakati tunaingia kwenye wokovu. Ndio hapo sasa tunakuwa mwili mmoja, tunakuwa familia moja, tunaendelea kufanya tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo si yale ya zamani yasikuzuie. Ikiwa unajua umeokoka kweli, unampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaruhusiwa kushiriki ushirika wa meza ya Bwana. Ikiwa unajua haujaokoka na haumpendi Yesu, haupo tayari kuokoka, usishike. Inawezekana labda ulikuja kuombea watu, nikuombee na wewe hutaki kuokoka, unaruhusiwa kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naamini tulioko hapa wote tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunampenda Yesu. Kwa hiyo tutashiriki ushirika huu wa meza ya Bwana kama ishara ya agano. Alafu mwishoni nitakutangazia wapi kesho tutalihamishia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Agano ni nguvu inayotawala ulimwengu. Na ili uwe na nguvu inayokusaidia kutawala, lazima uwe na agano. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kumtawala mumeo, lazima uwe na agano. Unataka kumtawala mkeo, lazima uwe na agano naye. Huwezi ukatoa amri kwa mtu ambaye si mke wako au si mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini agano ni nguvu inayokufanya uwe sehemu ya hiyo familia, iwe ya kiroho au ya kimwili, iwe katika wema au katika ubaya. Agano lina nguvu hiyo. Kwa hiyo ushirika huu wa meza ya Bwana utasimama kama agano la kukuunganisha na Kristo, lakini wale watu wa Kristo wote kuwa wa kwako na ni maisha yako, na wewe ndio mzazi wao, kwa sababu agano lina nguvu ya uzazi au ulezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu alitawala kwa agano la kale, akaja akatawala kwa agano jipya. Kwa nini? Kinachompatia haki ni agano la kummiliki yeyote anayetaka na asiyetaka. Na ndio maana agano linamuingiza mtu kwenye maisha anayoyataka na asiyoyataka. Na ndio maana agano linatoa uhalali kwa mwenye agano kukufanya uwe kama anavyotaka yeye aliyefanya agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nataka nikusomee vitu vichache alafu nikupeleke kwenye eneo la ushirika wa meza ya Bwana.
Nilisema agano linakuingiza kwenye maisha ambayo wewe hukuyakubali. Na ndio maana Mungu alipofanya agano na Ibrahimu aliingiza vizazi vyote kwenye hilo agano. Na ndio maana leo tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu lile agano linaitawala dunia na makabila yote yakitaka kupata baraka yanaingia kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa nini? Mungu alisema kwa wewe mataifa yote yatajibarikia. Kwa ili upate baraka lazima uingie kwenye agano la Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Iwe umetaka au haujataka, agano lile lina nguvu ya kutawala vizazi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakuja kwa Yesu kwenye agano jipya. Agano lile jipya linampatia Yesu mamlaka ya kutawala vyote mbinguni na duniani. Iwe ni majini, ni mapepo, umeyatuma wewe au ameyatuma nani, yatatawaliwa na yeye, yatamilikiwa na yeye. Na ndio maana akiliambia toka, linatoka. Akiliambia njoo, linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hujawahi kukaa kwenye wingu ukayaita mapepo. Kaa kwenye wingu unaweza ukayaita mapepo. Unayaita ukiwa kwenye wingu unaita. Yaani unaweza ukawa hata hapa kuna mtu alikuwa anamsindikiza, nikisema njoo utashangaa kinachotokea. Kwa sababu agano linanipatia haki ya lile pepo kunitii au ya kuvitawala vyote. Na ndio maana unaweza ukaona mtoto ukaona wewe hakusikilizi, lakini anawasikiliza watu wake. Nguvu ya agano imemhamisha kwako, imempeleka kwa mwingine. Unaweza ukaona kwako hana adabu, lakini kwa watu wengine wanasema mtoto mstaarabu yule. Nguvu ya agano. Na kuna familia zingine unakuta kuna watoto hawawasaidii wazazi wao, lakini wanawasaidia watu wengine. Nguvu ya agano inawavuta. Nguvu ya agano inawavuta. Na ndio maana wanakuwa hawawezi kusaidia kwao, wako tayari kuwasaidia watu wake. Ni nguvu ya kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana agano linaweza likakufanya umilikiwe na mtu ambaye humtaki. Humtaki. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe waulize watoto wa mama mdogo wanaosema Yesu sio Mungu, lakini wanakubali kuwa Isa bin Mariam atakuja kuhukumu ulimwengu. Kwa nini wakubali kuhukumiwa na wanayemkataa? Ni agano linampatia haki, iwe wanataka au hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo agano ni nguvu inayolazimisha maisha ya kiuchumi kwa watu wengi kwenye familia. Na ndio maana unaweza ukawa upo hapa leo unaishi maisha ya marehemu babu yako. Upo hapa leo unaumwa magonjwa ambayo yamewahi kuumwa marehemu bibi. Uko hapa leo unapitia maisha ambayo aliwahi kupitia marehemu shangazi. Mtu yuko hapa anapitia vitu ambavyo walipitia wazee wake. Ni agano linamlazimisha kwa lazima uwe hivi. Na kama hauna agano na Mungu wa Israeli au agano la damu ya Yesu, lile agano haliwezi kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu agano linazuiliwa na agano. Agano linazuiliwa na agano. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Isaya nafikiri 41 anasema, nami nitakufanya kuwa agano la watu. Usipofanyika wewe kuwa agano, hauwezi kuyaondoa maagano yaliyoko kwenye ukoo, kwa sababu utakuwa hauna haki ya umiliki. Yaani unaweza ukawa kwenye familia upo kama baba, lakini angalia watoto vinyamkela, hata ukisema wakusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hujapewa haki ya kumiliki mioyo yao, kumiliki nafasi zao. Unapanga mipango ambao wao wanaibomoa, japo ipo kwa ajili ya maisha yao na familia zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo agano ni nguvu inayotawala au inayomiliki. Ni nguvu inayomiliki. Kwa hiyo lazima pia uwe makini sana kwa habari ya agano. Sasa mimi nataka niseme tu yaliyoko kwenye Agano Jipya. Hiyo hayo mengine utasoma mwenyewe kwa muda wako. Kuna vitabu vingi unaweza ukasoma hapo, labda ni kama unaandika nikutajie haraka haraka.
Unaandika nikutajie haraka haraka. Kama unaandika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 18, maandiko yanasema, nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Na ndio maana unaona hapa Mungu anafanya agano na Nuhu, lakini anasema watakaoingia watoto wake na wake wa watoto wake. Kwa hiyo unaweza ukaona ukioa kwenye familia ambayo ina maagano ya kipepo au ya kichawi, unajikuta na wewe unaingia kwenye hilo agano. Unajikuta automatically unakuwa na hizo tabia walizonazo wao, kwa sababu agano linakuingiza kwenye maisha yao. Na ndio maana Mungu hapa amefanya agano na Nuhu, lakini anasema utaingia wewe na watoto wako na mkeo na wake za wanao. Na wake za wanao. Agano linakuingiza kwenye maisha yao. Na ndio maana kuna mtu mwingine unaweza ukaona ametoka kwao, alikuwa na maisha mazuri, alikuwa na afya njema, lakini alipoingia kwenye ndoa ameanza kuchakaa. Ni agano linamchakaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine wakati hajaoa alikuwa ni kijana mstaarabu, lakini alipoingia kwenye ndoa anaanza kuharibikiwa. Ila sasa makabila kama Wahehe utasikiaga ametekwa, wameshamlisha Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, ni agano. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kitabu pia cha Mwanzo sura ya 9. Mwanzo 9:9 anasema, mimi tazama nitathibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu. Agano linatawala kizazi mpaka kizazi kingine. Na ndio maana usipokuwa na agano la damu ya Yesu, unaweza ukawa unapitia maisha ya marehemu babu zako waliopita. Anasema na ninyi na baada yenu. Yaani mkiondoka ninyi kuna kizazi kitakuja, lakini hicho kizazi kitaishi chini ya agano langu. Hakitakuwa na agano jingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo agano lina vitu hivyo. Okay. Kingine. Hiyo 9 unaweza ukaisoma yote. Kuna vitu vingi utakutana navyo kwa sababu ina vitu vingi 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 vingi. Kwa sababu hilo linajumlisha vitu viumbe hai, vifugo unayoifuga, kwa sababu nayo inaingia kwenye agano. Ndio maana wakati mwingine mifugo inaweza ikawa inaumwa hapa. Kuna watu nao wanalo agano ambalo ndani yake kuna uharibifu. Na ndio maana wakati mwingine angalia, hata kama unafuga mifugo yako unamwachia nani? Na kama hajaweza kukusikiliza usimpatie, kwa sababu ataishi chini ya hilo agano lake linaloua mifugo ambalo ndani yake kuna mauti. Kwa sababu kuna agano la uhai na la mauti.
Samahani. Mchungaji, samahani, ile Mwanzo 6 mstari wa ngapi?
Mwanzo 6. Mwanzo 6 ni mstari wa 18. Kwa hiyo hata vitu vyako unapomkabidhi mtu lazima awe tayari. Ndio maana kuna mahali pengine Mungu anasema awe mjakazi umemleta nyumbani kwako, umemnunua au asili yako, lazima kwanza atahiriwe. Maana yake aingizwe kwenye agano. Anayekaa kwako lazima aingizwe kwenye agano. Na ndio maana hata kama mfanyakazi umemleta kwenye nyumba yako, hakikisha anamwabudu Mungu wako. Kama hamwabudu Mungu wako, ujue atafanyika lango la kuharibu kazi yako au biashara yako, au atakuwa mchonganishi. Atakuwa mchonganishi. Na hususan wale wadada ambao hawajielewi, wakiweka mfanyakazi wanamruhusu atandike mpaka chumbani, siku moja unakuta amenyang'anya ndoa. Kwa sababu agano alilonalo yeye linamtaka achukue visivyo vya kwake. Ni agano la wizi au la ibilisi au agano la wale waliofanya na shetani wanaotumia nyota za wengine kufanikiwa. Kwa hiyo anatumia makosa yako kufanikiwa. Anatumia makosa yako. Na ndio maana wakati mwingine msichana wa kazi usimruhusu amtenge tenge mume wako chakula. Kwa sababu chakula ni mawazo. Kwa hiyo unaweza ukawa unamtaka mume wako anashiba mawazo ya mjakazi.
Akishashiba mawazo ya mjakazi, unakuta sasa anaanza kufikiri tu kumpenda mjakazi, anahisi kukuoa wewe alikosea. Na ndoa nyingi zimevunjika kwa namna hiyo. Shida ni maagano, kutokujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi sifundishi somo, sifundishi hivyo vingi vingine. Mimi nakuonyesha tu maandiko ambayo utatumia kusoma. Utatumia kusoma yanayosema, kwa sababu nimekwambia agano ni nguvu inayounganisha watu kwenye maisha yako au kwenye nafasi yako ulio nayo, lakini linampatia mwingine kuwa na nguvu kwenye maisha yako au kwa kizazi chako. Na ndio maana anayefanya agano unakuta hapa ni ndugu, hawa wengine wanaingiaje? Wakwe zake wanaingiaje? Wake za watoto wake wanaingiaje? Wajukuu wanaingiaje? Wakati alifanya agano ni mwingine. Agano lina haki, linaweza kutawala miaka na miezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Nilisema 9 hiyo utasoma yote, lakini pia kuna 17. 17 anasema agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Agano lilisema linatoa ubaba. Mtu ambaye hana agano hawezi kuwa baba. Nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Na ndipo hapa Ibrahimu anapewa nafasi sasa ya kuwabariki watu wengine, ya kuwafanya wafanikiwe watu wengine. Agano linatoa nafasi ya ubaba au ya ulezi, kwa sababu agano lina maisha huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaisoma hiyo 17. Japo yako mengi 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 mengi. Nikisema uandike tu hata daftari lako hilo haliwezi kuisha. Kuongezea kitu kingine utakachokisoma. Agano ni kitu ambacho hakisahauliki. Ambacho hakisahauliki. Utasoma Biblia, utasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:23. Aliko kwenye agano huwa hawezi kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta mtu anakumbuka kufanya uovu, akumbuki kufanya mema. Unamkuta mlevi anavuta sigara kabla hajala chakula, anasema apate appetite ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma pia Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 9:9. Agano ni sheria ya Mungu. Agano ni sheria ya Mungu. Agano ni sheria ya Mungu. Kwa hiyo mtu anayeishi ndani ya agano la Mungu ana sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mimi nataka nizungumze kwa habari ya mkate na divai. Hivyo vingine utaendelea kutafuta mwenyewe huko. Mimi nimekupa kama mlango wa kuendelea kusimama navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mengine utaendelea kusoma yako mengi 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 mengi. Kwa sababu agano pia linatoa haki ya umiliki. Linatoa haki ya umiliki. Ndio maana mtu anaenda kufanya agano na shetani ili apate ofisi, ili apate kazi. Kuna vitu vingi, agano lina haki ya umiliki. Fungua Biblia yako kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 26. Sura 26 mstari wa 26. Anasema, Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ushirika wa meza ya Bwana unaufanya mwili wako kuwa mwili wa Kristo. Na ndio maana anasema chachu kidogo huchachusha donge zima. Maana yake kubadilisha mwili wako kuwa mali ya Kristo. Na ndipo litakuja lile neno, atakaye kukataa wewe amenikataa mimi. Lile neno alilosema atakaye kukataa wewe amenikataa mimi. Kama hauwezi kushiriki ushirika wa meza ya Bwana, maana yake mwili wako au mwili wa Kristo. Na ndio maana anasema akatoa mkate akasema, huu ndio mwili wangu, twaeni mle, mle, huu ndio mwili wangu. Maana yake wautwae wale ni mkate mmoja, maana yake mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 27 anasema, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu, damu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema twaeni mnywe wote, hii ndiyo damu yangu, damu ya agano. Agano, damu ya muunganiko. Kwa ushirika wa meza ya Bwana unakuunganisha na Kristo. Ushirika wa meza ya Bwana unakuunganisha na maisha ya Kristo. Anasema imwagikayo kwa ajili ya wengi. Unaposhiriki ushirika wa meza ya Bwana, maana yake unakuwa kwa ajili ya maisha ya watu, sio maisha yako. Maana yake ndani yako unaanza kutembea na neema ya kuwasaidia watu wengi. Unaanza kutembea na nguvu za kuwasaidia watu wengi, lakini unaanza kutembea na baraka za watu wengi. Yaani wanasema imwagikayo kwa ajili ya wengi. Maana yake unakuwa na maisha ya watu wengi, sio mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na baraka za watu wengi, sio za mtu mmoja. Unakuwa na mafanikio ya watu wengi, sio ya mtu mmoja. Na hii damu inamwagika kwa ajili ya mafanikio ya watu wengi. Kwa ushirika wa meza ya Bwana unakuunganisha na maisha ya Kristo. Ushirika wa meza ya Bwana unakuunganisha na mwili wa Kristo. Na ndio maana inapofika wakati chochote kilichoko kwenye mwili wako au kwenye maisha yako kinakuwa mali ya Kristo. Chochote kilichoko kwenye nafasi yako kinakuwa mali ya Kristo. Na ndio maana nimekuambia agano ni nguvu inayokuunganisha mahali unapotaka na usipotaka. Na ndio maana ukisoma Biblia mahali fulani kwenye kitabu cha Hesabu, anasema wana wa Israeli walipoenda kula chakula kilichotolewa sadaka, waliunganika na Baali Peori. Kwa nini? Kwa sababu kile chakula kilikuwa kina agano na Baali Peori. Hakikuwa na agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ushirika huu wa meza ya Bwana ni agano kati yako na Mungu. Yako nimekubali kuwa wewe. Nimekubali kutembea katika njia zako. Nimekubali kuishi katika maisha yako. Maisha yako kuwa maisha yangu. Tabia yako kuwa tabia yangu. Mtazamo wako kuwa mtazamo wangu. Nafasi yako kuwa nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Na hiki ndicho ambacho kipo kwenye huu ushirika wa meza ya Bwana. Kwa kila anayeshiriki ushirika wa meza ya Bwana lazima ajue hayo. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, anazungumza anasema kwa habari ya ushirika wa meza ya Bwana, anasema kila mlapo na kunywa ushirika huo, kila mmoja lazima ajitathmini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako ambao waliumwa kwa kushiriki ushirika wa meza ya Bwana pasipo kujipambanua. Yaani unajijua wewe ni mzinzi, ni tapeli, ni kibaka. Hujaenda kuomba toba mbele za Mungu, alafu unashiriki ushirika wa meza ya Bwana au kuruhusu. Una appointment na hawala yako, sio mume wako. Unataka kushiriki ushirika wa meza ya Bwana hapa na unajijua ukitoka. Kwa sababu umeshaanza kuzini tangia moyoni. Usishiriki ushirika wa meza ya Bwana hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Nakueleza ukweli, sitaki mimi nianze kuhangaika kukuombea. Kwa sababu kuna wakati mwingine tusipokaa kwenye wingu tunabandika mtu mkono. Kuna wengine sio wa kubandikwa mikono, ni wa kuombea toba ili wapone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nianze kukupekua kwa sababu ukiumwa tunaanza kujiuliza Mungu kuna shida gani? Je, yeye sio mimi? Sasa Mungu ataanza kunionyesha maisha yako. Na hii ndio imesababisha saa zingine unaanza kumpekua mtu, ndio inafika wakati Mungu akikuonyesha unaanza kukosa naye amani. Nasema kumbe naye huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwani wakati mwingine umekosea wewe, unasababisha nianze kumuuliza Mungu anianze kuniletea maisha yako yote. Maisha yako yote. Sasa kwa nini tufike huko? Unajielewa, usifanye kwa sababu itakusababishia madhara. Ushirika huu sio ushirika wa kibinadamu. Ni jambo la kiroho ambalo linamchukua mtu kutoka kwao kwenye maagano ya baba yake na mama yake, linampeleka kwenye agano jingine jipya. Linakuhamisha, kwa sababu agano huwa linahamisha. Linahamisha umiliki. Agano linahamisha umiliki na utawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo dogo unaweza ukaona kama kamkate tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni kitu kikubwa sana. Okay, ngoja nikuangalizie kitu kingine. Utasoma mwenyewe kwa muda wako kitabu cha Marko 14. Anasema akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Kusudio la Yesu kufanya hivi ilikuwa ni kuunganika na watu wake. Kwa hiyo agano, ushirika huu unatuunganisha kuwa wamoja katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wamoja katika Kristo. Hanya vijana ambao hamjaoa na kuolewa, msije mkasema tumeunganika tumekuwa wamoja, alafu kaanza madudu yako, takutokea huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimekuja kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 22 mstari wa 19 nasema, akatoa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ni agizo. Kwa jambo hili tunalolifanya ni agizo la Kristo. Inafanyika hivi kwa ukumbusho wa maisha ya Kristo. Maana kwa kuwa tunayaamsha maisha ya Kristo ndani yetu, tunaamsha matendo ya Kristo ndani yetu, tunaamsha fikra za Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana anasema akatoa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maana tunamkumbusha Kristo, tunamwamsha Kristo aliyemshinda shetani ili nasi tushinde. Tunamkumbusha Mungu aliyemfanya Kristo kushinda ili nasi atupatie kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkumbusha Kristo aliyetuahidi kwa habari ya Roho wake, kama ambavyo yeye alishinda na sisi atupe kushinda. Kwa hiyo kuna mambo ambayo lazima pia uweze kuwa nayo. Kikombe, mstari wa 20 anasema kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, anasema vivyo hivyo na kikombe kinatakiwa kufanya kwa kumkumbuka Kristo.
Sasa ukiona unashiriki ushirika wa meza ya Bwana na una ratiba zako za vitu vibaya, manake wewe ni msaliti. Ni msaliti. Ndio maana Yesu, hii sisi hatutakuzuia, lakini nafsi yako inajua, moyo wako unajua. Na ndio maana anasema tazama, yeye atakayenisaliti yuko pamoja nami. Sitamani kuona mtu yeyote ulioko ndani unakuwa sehemu ya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo nataka tuende kwenye ushirika wa meza ya Bwana mnaotakiwa kuandaa. Karibu mtu anayetuimbia wimbo.